Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tupo kwenye wiki ya wanawake duniani na tunaelekea ukingoni, ikiwa leo ndo tarehe 7 ya mwezi wa 3 2025. Tumesalia na siku moja tu tufike kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Kimkoa wa Njombe, Asili Yetu TV tulikuwa na vipindi kem kem, na kama umetufuatilia tangu mwanzo, najua kwamba utakuwa umepata vitu kutoka kwa wanawake tofauti tofauti wenye kufanya shughuli tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia wale wanawake ambao mambo yao yalikuwa kidogo yana utofauti na ukawaida tuliozoea katika upande wa kijinsia. Bado tupo katika vipindi vinaendelea, na leo niko naye mwanamama ambaye pia shughuli yake aghalabu imekuwa ikifanywa na wanaume. Utaenda kumjuza kwamba kipi ambacho kilimvuta, lakini changamoto ambazo anapitia katika shughuli hiyo yote utakwenda kujua. Shukrani kwa Hombolo Wine, EFN Lodge, lakini bila kusahau Shizia Veterinary Center. Hawa ni viongozi ambao wanatupa mwongozo na kutusababisha tujidai ndani ya Asili Yetu TV. Niko naye mwanamama ambaye nataka tupigane mastori, lakini kujua kwamba kulikoni na vipi ameingia katika upande wa Superwoman mkoa wa Njombe. Mambo vipi mwanamama?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Asante. Kwa faida mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunaomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Mary Dalali Njombe.
Mary Dalali.
Ndiyo.
Mary Dalali, dalali kweli au Mary Dalali au dalali ndo baba? Maana unaposema Mary Dalali lazima tuwekane sawa hapo.
Ni Mary Dalali kweli, sio Mary Dalali baba.
Aka tupatie basi jina lako halisi, kama udalali ni cheo au tunasema ni kazi. Jina halisi ukiachana na udalali.
Kwa jina halisi naitwa Jeni Nyoni. Ndiyo, ni mzaliwa wa Njombe, lakini kwetu ni Songea.
Okay. Songea. Yaani asili yako Songea, ila umezaliwa Njombe na umekulia Njombe.
Na nimekulia Njombe.
Asante. Tunapenda kujua historia kwa ufupi sana. Umezaliwa mwaka gani, lakini pia elimu yako kwa kifupi tu.
Elimu yangu nimeishia kidato cha 4. Ya umri wangu nina miaka 30.
Okay.
Ya
30. Kwa hiyo 30 na maana hapo umezaliwa mwaka 95.
na 5.
Asante sana. Mary Dalali. Kwa nini dalali? Tunataka kujua, tumeshazoea kazi ya udalali, kazi ya wanaume. Na mara nyingi tumezoea watu ambao wanajishughulisha na udalali ni watu wenye maneno mengi sana. Tuanzie kwanza hapa kwenye kwa nini we umeamua kuwa dalali. Tunaamini hakuna shule inayofundisha udalali.
Ndio.
Ilikuweje ukadondokea kwenye udalali? Lakini pia tunapenda kujua ulianza rasmi udalali mwaka gani?
Kazi hii ya udalali ni kitu ambacho tu nilikuwa, yani kimenitokea tu ghafla. Ambacho yani sikutegemea, kwa sababu nilikokuwa ninaishi mimi ilitokea kuna chumba.
Haukutegemea hivyo.
Ilivyotokea kuna chumba, basi nikapata tu ule moyo wa kusema nikipige picha, nikifanya nini, nikiposti mtandaoni. Basi kuna mteja mmoja alitokea wa vijiji vya kati, akaniambia anahitaji hicho chumba, nikaenda kumpeleka. Nilipoenda kumpeleka akasema basi dada hii asante. Ndio pale nikapata idea,
Wanasema mwonje asali onji mara moja ukakolea.
nikakolea moja kwa moja. Kwa hiyo pale nilipokuwa nimekolea nikasema aha, kumbe hii kazi ni tamu hivi, ngoja na mimi niingie.
Kumbe
Ndio nikaanza.
ndo ilikuwa mwaka gani hiyo rasmi sasa?
Hapa ilikuwa ni 2023.
23.
2023.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una miaka kama miwili na pointi hivi.
Na point ndio nilipokuwa nimeianza hii kazi.
Okay, tuje sasa kwenye kazi ya udalali. Wanasema ukiwa dalali lazima kwanza uwe muongo muongo, kwa sababu unasifia kitu ambacho hata sio cha kwako wala hukijui.
Ndio.
We umewezaje kuhendo bidhaa kuzinadi mpaka kupatia wateja?
Yeah.
Tunasema kwamba na we ni kweli huu uongo unao ili kutengeneza ile covering ya wateja, au wewe unatumia njia ipi kumshawishi mteja?
Mimi kama mimi, cha kwanza nikiwa na hiyo bidhaa namuelekeza kwanza mteja kiundani. Nikishamuelekeza ameielewa atahitaji, asipoielewa itabidi niendelee kumpa maongezi mpaka akavutiwa.
Okay.
Mfano kama mteja tumempeleka kaenda kaangalie kiwanja kule, kiwanja anafika kule anasema labda Kiwanja dada ni kidogo au labda 1 2 3, itabidi niweze kumconvince mteja mpaka aweze kufika pale.
Utengeneze maneno mpaka Okay, asante. Tumeanza kwenye chumba, tumekuja kwenye kiwanja. Kuna mtazamaji wa Asili Yetu TV labda tumemchanganya hapa, anashindwa kuelewa sasa kazi ya udalali ni nini. Tunaposema udalali, tunamaanisha kitu gani? Maana tumeanza mara chumba, tumekuja tena mara kiwanja. Hebu tuweke sawa kwa mtazamaji wa Asili Yetu TV ajue nini maana ya udalali. Tunasema huyu mtu ni dalali, tafsiri yake anafanya kazi gani?
Udalali ni kwamba ninakuwa, yani mfano mtu anakuwa na gari au anakuwa na nyumba au anakuwa na kiwanja au mwenye nyumba anakuwa na vyumba vyake, ananipigia simu au katika kupita pita ataniambia bwana, nina kiwanja changu kile, naomba niutafutie mteja.
Kwa hiyo kwa kifupi, dalali ni wakala wa kuuza au kununua vitu mbalimbali. Haijalishi nyumba, kiwanja, gari, sijui redio, si ndio hivyo?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ni kama wakala wa kuuza na kununua.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tunataka kujua sasa kipato cha dalali. Wewe unapataje kipato? Kwa sababu kile kitu unakiuza tunaamini sio chako. Wewe unapataje sasa kipato chako wewe?
Kipato changu mie naweza nikatolea tu mfano kidogo. Labda mfano mtu anakuwa anauza labda kitanda. Kile kitanda inategemeana ni cha ngapi kwa ngapi. Mfano labda kama ni 5 kwa 6, mteja akanipigia simu, ananipigia simu nina kitanda cha kwanza, huwa namuuliza kina muda gani ili tujue na ile bei anakuwa anahitaja.
Fanya anauza 100,000 mwenyewe amekwambia.
Baada ya hapo akishaniambia ndo yeye anasema anauza labda mfano 100,000. Hapo ni maelewano kati ya mimi na mwenye mali kwamba mimi hela ya udalali utanipa wewe au hela ya udalali mimi nijitegemee.
Na mwenye mali sasa.
Akisema ananipa yeye, nitauza ile ile 100,000.
100,000.
Akisema nijitegemee, nitaanzia 125,000. Ndaanzia 125,000.
Mara nyingi wadalali wameonekana ni watu wa kuchukua kote kote, kwa mnunuzi na kwa muuzaji. Yaani umeambiwa uza 100,000, wewe unaenda kuuza shilingi 150,000, lakini pale pale kwenye 100,000 uliambiwa hela yako udalali nitakupa. Umeuza kule 150,000, umechukua 50,000 ile umeweka kushoto. Ukapeleka laki, bwana bosi, hela hii hapa, haya naomba udalali. Anakupa tena pale 20,000. Yani ni watu ambaye mmeonekana kwamba mnakuwa hamridhiki. Ni changamoto nini? Kwa nini mnakuwa mnapenda kula kwa mnunuzi na kwa muuzaji? Na kwa mnunuzi na muuzaji tunasema.
Tuseme hiyo sio wote. Sio wote tunaofanya hivyo. Kama mimi hapa Mary Dalali wasipendi sana kula hela kubwa sana ya mteja.
Okay, tuje upande wa vyumba labda vya kupanga. Chumba labda shilingi 30,000. Wewe mteja anataka kulipia miezi mitatu, ni shilingi 90,000. Mara nyingi madalali wanasema mimi nataka 30,000 yangu. Yaani tafsiri yake yule mteja amelipa 90,000 alafu atoe tena 30,000. Hii sheria huwa mnapanga nani na hamuoni kama vile mnawakandamiza hawa wapangaji kwamba umempa chumba, amelipa kodi, bado tena unataka tena kodi nyingine ya mwezi mwingine tena juu. Hii ilianzia wapi na haoni kama mnakandamiza wakati kile chumba wewe haujahusika kwa lolote zaidi ya kumtafuta tu mteja, hujapiga rangi, hujaweka umeme, hujadeki, hujafanya nini?
Kwa mimi hapa binafsi mteja ananiambia anahitaji chumba. Kiukweli nitamuomba hela ya kutembelea kwa sababu naweza nikatoka hapa mjini, mteja anataka chumba Mji Mwema. Siwezi nikatumia gharama yangu nikampeleka kule, ukafika kule akasema hiki chumba sijakipenda. Kwa hiyo
Imefika amekipenda.
akifika pale amekipenda, basi atamlipia hiyo ya mwenye nyumba miezi mitatu. Akishalipia kwa mwenye nyumba miezi mitatu, mimi huwa namwambia utanifikiria wewe utanipa shilingi ngapi? Yani hiyo atanifikiria yeye. Hiyo tunasema tu kama ya soda.
Kumekuwa na vyama vya madalali na vyama vingi vya madalali vinakuwa kama vile sheria zake na mwongozo vinaendana. Unataka kusema wewe bado hujajiunga kwenye vyama vya madalali au umejiunga lakini unafuata prokoto zako kwa ajili ya kutengeneza maslahi yako wewe binafsi? Kwa sababu tunaamini kule ukishajiunga panakuwa na sheria.
Inategemeana, ni sawa wote huwa tunaenda kazia kwamba anataka unipe hii hela, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Akikwambia nina 10,000 basi unapokea kwa sababu uko nayo.
Hebu niambie bidhaa gani ambayo umewahi kuuza wewe mpaka leo ukapata faida kubwa na haijarudia tena mpaka leo? Kafunguka kama cha nipunguzie hapa, ukasema leo hapa nimefuma. Piga boom.
Jamani, wateja wa saizi yani wanauelewa. Wanauelewa. Tena yani sio kidogo.
Kuna wengine wamepata wamepangiwa kazi mjini, wametoka vijijini huko bado.
Ni wa vijijini ni sawa, lakini sasa sio rahisi unavyofikiria wewe.
Sasa ndo wamekuja huku.
Mtu akatoka akakupa bunda la hela sio rahisi. Sema tu ndio hivyo, huwa tunaangalia na hali, sema tena wateja wetu yani wanapenda sana kulialia. Kwa hiyo unabidi uangalie tu uhalisia uliopo. Basi kwa mfano kama unakuwa umeuza kiwanja, basi unamwambia wewe utaniangalia utanipa shilingi ngapi.
Hivi mfano kwa kiwanja cha milioni 30 kwa hapa katikati ya mjini, unaweza ukadai hela udalali kama shilingi ngapi kwa muuzaji sasa kile kiwanja? Ukaambia Kiwanja ni milioni 30.
Milioni 30. Kwa mimi hapa labda naweza nikamwambia labda nifikirie hata 300,000 kwa sababu hiyo ni hela kubwa sana tuliofanya biashara Hata 300,000.
Okay. Bidhaa gani ambayo ni utokaji wake unakuwa mgumu sana kwamba ukikabidhiwa bwana unasema hivi unaenda nalo tu hivyo ila bado kupata mteja shughuli?
Tuseme ni bidhaa tu ndogo ndogo.
Kama vile
Tuseme tu yani mtu anaweza akakutumia labda inategemeana, labda akakutolea labda mfano kama akakupa kiwanja kipo bondeni, alafu akataja bei juu, hiyo inakuwa changamoto pale unapokuwa unampeleka mteja,
Inakuwa namna ya kupata.
inakuwa changamoto maana hata ukijaribu kumconvince mteja akuelewi.
Okay. Vipi wewe unavyoona kwenye upande wa kazi yako dalali, wewe kama mwanamke sasa, inalipa ili tuwavute na wanawake wengine huku au changamoto unazozipata huku tuwaambie wao waendelee kusubiri na kutafuta namna nyingine?
Mimi naona inalipa.
Inalipa. Manufaa gani ambayo umefanikiwa mpaka sasa hivi tangu umeanza?
Inalipa.
Ili kuonyesha kweli inalipa, na wao wavutiwe.
Kusema sema tu ni kwa sababu tunajua hizi kazi tulikuwa tunaanza bado ni hela ndogo ndogo, bado za kitoto. Kwa hiyo tunajua tena tuna familia, ukipata hela utatumia kwenye mboga, ukipata hela utatumia kwenye hivi. Kwa hiyo bado sijakaa kimasai zaidi.
Hujapata hata kiwanja chako wewe mwenyewe kama
Cha kununua binafsi?
Si umepiga udalali kule, umepata kidogo kidogo, mkusanya, umechukua kiwanja.
Ni vichache sana, bosi wangu, ni vichache sana. Siwezi kusema nimenunua kiwanja.
Asante. Ujumbe wako kwa wanawake wenzio, ikiwa ni wiki ya wanawake duniani, siku moja kabla ya kuhitimisha tarehe 8.
Ninachopenda kuambia wanawake wenzangu, tusikae tukajibweteka. Fursa ziko nyingi, kwa mfano kama hii fursa ya udalali. Kama unahitaji nikufundishe tunafanyaje fanyaje kazi, basi wanaweza wakanicheki mimi Mary.
Okay.
Yeah.
Kwa kuwa wewe ni dalali na ni mwanamke, mimi nakupa nafasi ya kutaja mawasiliano yako ili kuweza kuvuta wateja sasa.
Mawasiliano yangu mimi ni 07 53 26 53 94.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, hiyo ndio namba yake Mary Dalali. Unamcheki tu kwa nambari hiyo ambaye amesema, unapata mawasiliano, lakini vyote na ukisave hiyo namba nafikiri utakuwa unaona vitu vinapita status ambavyo anavifanyia biashara.
Yeah, status.
Chochote unaweza ukajikuta umepata kitu ambacho hata kutegemea kiwe katika mazingira ya bei nafuu kabisa, na amesema yeye udalali wake ni wa bei ya chini na una maongezi pia, licha ya kwamba ukijilengesha naye anakupiga tu mkwanja tunatafuta. Kwa hiyo kuwa makini, lakini endelea kuwasiliana naye kupitia nambari ambazo amezisema hivyo. Shukrani kwa wewe mdau ambaye ulikuwa nasi, lakini shukrani kwa EFN Lodge, endelea kuwapa watu nafasi nzuri za kulala, lakini bila kusahau Shizia Veterinary Center, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Tunaona huduma zenu, watu wanaendelea kupata vifaranga bora kabisa vya kuku na pia vya mayai, lakini bila kusahau Hombolo Wine.
Muda umefika, mishale kama ya jioni tena kumwagilia moyo inakuwa ni freshi. Shukrani kwa wote ambao wadau mlikuwa nami kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera nilikuwa naye Anko Ji. Tukutane tarehe 8 mwezi wa 3 2025, siku ya wanawake duniani. Asante.